Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Tunaendelea na kukumbushana katika mambo ambayo watu huyafanya yapo kinyume, ima ndani ya mwezi wa Ramadhan au nje ya mwezi wa Ramadhan. Kwa kweli leo tunaingia kwenye mukhalafa wa 17. Mukhalafa upi? Katika masala ya kupiga mswaki. Kuna watu wanashindwa kuswaki wakisema ya kwamba au wanamwambia mtu haijuzu, haifai kuswaki na ile hali umefunga. Mtu anaacha kuswaki, anakaa hivyo hivyo, rehe ya kinywa inabadilika. Unakutana wanategemea hadithi inayosema la khalufu fami saim atyabu inda Allahi min rihil miski, rehe ya kinywa cha mwenye kuswaumu, ile rehe yake ya mabadiliko ni rehe yenye kutoa miski, ni rehe nzuri zaidi ya miski, inamota vizuri mbele ya Allah kuliko miski. Wanategemea hadithi wakawa wamekataza mtu asiswaumu baada zawal, baada ya kumili kwa jua, yani baada dhuhur, kuanzia baada ya dhuhur wakakataza, wakasema haifai. Na wengine wakategemea hadithi inasema istaku bil ghadah wala tastaku bil ashi, pigeni mswaki asubuhi na wala msipigi mswaki jioni. Lakini hadithi sio sahihi, hii hadithi ni dhaifu. Na hiyo hadithi la khalufu fami saim atyabu inda Allahi min rihil misk, hii hadithi haijakataza mtu kupiga mswaki. Unajua, mtu unapokuwa kimya muda mrefu, rehe ya kinywa kiasi fulani au wakati fulani hivi inabadilikaga, lakini hadithi haijatukataza kupiga mswaki wakati wowote, na dalili za kuturuhusu kupiga mswaki zipo nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salah, isingilikuwa kuchelea kuuzito kwa umma wangu ningiliwaamuru kupiga mswaki kila wakati wa sala. Hadithi amepokea Bukhari na Muslim. Mtu unasali mara tano kwa siku, ukipiga mswaki kila wakati wa sala, bimaana unakuwa umeswaki mara tano kwa siku. Anasema Imamu Shaukani rahmatullahi alaina wa alaihi, hii hadithi inaonesha ujumla wa kupendeza kupiga mswaki kwa mtu mwenye kuswaumu hata baada ya dhuhuri. Hakuna ubaya kupiga swaumu, kwa sababu tukichunguza sala ya dhuhuri na sala ya alasiri zipo ndani ya mchana, na kama mtu akifuatisha hii hadithi kila wakati wa sala akapiga mswaki, atajikutana anapiga mswaki wakati wa dhuhuri na wakati wa alasiri. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayekuja kukwambia haifai kupiga mswaki baada ya dhuhuri, haipendezi kupiga mswaki baada ya dhuhuri, haijuzu kupiga mswaki baada ya dhuhuri, mwambie nipe dalili, kwa sababu dini yetu hii inasimamia kwenye dalili. Dini yetu hii yasimamia kwenye dalili. Kwa hiyo hayo ni masala yazingatiwe vyema, watu tuyazingatie vyema haya masala. Kupiga mswaki ni ruhusa, wakati wowote mtu anaruhusiwa kupiga mswaki. Hadha billahi tawfiq.